Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu.
Kwa mara ya kwanza katika sekta ya utalii, kama unavyoshuhudia, ndege hii inatua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro kwa ajili ya ziara ya kitalii kwa watalii wanaotoka nchini Australia. Watalii zaidi ya 300 ambao wamefika nchini na wamefanya utalii katika hifadhi za taifa Serengeti na Tarangire, na hii ni ishara kwamba milango ya utalii imeanza kufunguka katika masoko mengine mbali ya Amerika, Uingereza, na sasa hivi tunaangalia watalii kutoka nchini Australia. Na ikumbuke kwamba kipindi hiki ni kipindi cha low season, ni kipindi ambacho si cha utalii, lakini hali ilivyo ndio hivi. Tumepata nafasi ya kuzungumza na viongozi wanaohusika na masuala ya utalii. Mmoja ni mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, Alan Kijazi.
Kwanza nianze kusema kwamba sisi kama Shirika la Hifadhi za Taifa tumefarijika sana kwa ugeni huu mkubwa ambao kwa mara ya kwanza tumepata wageni wengi kiasi hiki ambao wote kwa pamoja wametembelea Hifadhi ya Taifa ya Serengeti pamoja na Hifadhi ya Taifa ya Tarangire. Kama ilivyoelezwa, ni mara ya kwanza kuwa na kundi kubwa kama hili kutoka Australia. Lakini katika vivutio vyote ambavyo wameviona Afrika, wameichagua Serengeti, pamoja na kwamba yako maeneo mengine ambayo watatembelea baada ya ziara hii, lakini kwa upande wa hifadhi za maliasili ni kwamba hifadhi ya Serengeti na Tarangire ndio zimepewa kipaumbele. Na hii inaonyesha wazi kwamba dunia inatambua kwamba Serengeti ni mojawapo ya maajabu ya asili katika dunia, na nina imani kwamba hili ndio limewavuta kuchagua kutembelea Serengeti na kuweza kuona vivutio vilivyopo huko. Na kikubwa ambacho tunaamini ni kwamba italeta hamasa, hii italeta hamasa kwa watalii wengine kutoka Australia kuweza kutembelea hifadhi ya Serengeti, hifadhi ya Tarangire na maeneo mengine ya hifadhi tulizonazo nchini.
My name is David Kenny and I've come from Australia and we're on a trip around the world. But one of the key items I've been looking in countries to see is here in the Serengeti, the plains there. It looks just like I've seen on the postcards and the magazines, and it was fantastic to see the animals in live, so many different types of animals. We saw elephants and giraffes and all the monkeys, and it was fantastic to go in those cars and see all the different animals. The weather has been terrific, and it's one of the highlights of this trip that we've been on so far.
Grow up with an image of Africa. We visited the Serengeti. Your park is just beautiful. It is so Africa. I have always dreamt of coming to Africa and to visit such a beautiful part of your country.
We had wonderful accommodation. There was plenty of animals to see. The weather was wonderful. Our guides were fantastic. We had a very special time. I will share it with my friends. I'll share the story with my family. I'll encourage all to come to visit your country. It's been wonderful.
Kama nilivyosema awali, ni nadra kwa ndege za namna hii kufika hapa nchini, na hii ni ishara njema kwa viwanja vya ndege vya Tanzania, lakini pia kwa utalii kwa ujumla. Mtu mwingine ambaye nimezungumza naye ni mkurugenzi wa bodi ya utalii TTB, Bi Devota Dachi.
Tumeanza kuwaonyesha baadhi tu ya vivutio tulivyo navyo ikiweko hifadhi ya Serengeti na Tarangire, lakini katika mazungumzo na huyo mmiliki wa kampuni ya Constellation Journeys tumekubaliana kwamba atakapoleta tena wageni tumpeleke maeneo mbalimbali mengine ya utalii hasa kusini, lakini pia katika kisiwa cha Zanzibar. Ujio wa ugeni huu unaonyesha kwamba nchi ya Tanzania kwa maana ya vivutio vyake vimeanza kujulikana katika soko la utalii la Australia. Ni matumaini yetu kwamba sasa hivi idadi ya watalii kutoka Australia itaongezeka. Tunategemea pia kwamba kampuni nyingine za ndege ambazo wana special program ijulikanayo kama corporate aviation programs kwa ajili ya watu wazima ambao wengi wao wanakuwa wamestaafu, wataanzisha safari za kuleta wateja wao kuja kuona vivutio vya Tanzania. Wageni hawa wanapotembelea nchi kama ya Tanzania, huwa tuna program maalum za kuwatembeza katika maeneo mbalimbali, hususan katika miradi ya utalii wa kitamaduni, yani cultural tourism programs. Lakini pia wageni hawa wanapokuja Tanzania huwa tunawapeleka katika maduka ambao wanauza souvenir za Tanzania. Kwa kufanya hivyo, watu wa kawaida wataweza kupata vipato.
Ujio wa ndege hii kubwa ya wageni maalum kutoka Australia ni matokeo ya juhudi za pamoja kati ya Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, Hifadhi za Taifa pamoja na Bodi ya Utalii Tanzania. Na kwa bahati mbaya katika kipindi hiki hawajatutembelea, lakini ni imani yetu kwamba katika safari zijazo watatutembelea. Moja tu ya sababu ya kutokufika Ngorongoro ambako kuna sifa za kipekee zaidi katika masuala ya uhifadhi na wanyamapori ni kutokana na muda mfupi ambao wamekuwa nao.
And they flew on the 21st to Serengeti for 2 nights, and they're coming back today. They really enjoyed their trip in Serengeti. And we wish to bring this group annually. And thank you for all the support and everything what TANAPA has given us. And we thank everyone. And we wish the group a safe trip back.
Ndege aina ya Boeing 747-400 ambayo imetua hapa, lakini sisi kama wanahabari pia tumepata nafasi ya kuingia hapa ndani kushuhudia kukoje. Lakini kuanza kuingia ndani kunafanyika utaratibu wa kiusalama wa ukaguzi wa watu wote ambao wanataka kuingia hapa ndani. Get the car. Sergeant. Hapa tuko ndani ya ndege aina ya Boeing 747-400 na tumepata nafasi ya kuzungumza na Captain David Oliver, na yeye ndio amekuwa akihusika na masuala zima ya kuwasafirisha watalii waliofika nchini kwa ajili ya kufanya shughuli ya utalii.
So we flew from Hanoi to Delhi and then Delhi to Kilimanjaro. That was a 7.5 hour flight. And we've only had 2 days here in Arusha visiting the Serengeti. And from here we have a 7.5 hour flight to Marrakesh in Morocco, where we're spending a few days before then travelling to New York and eventually back to Australia. We'll have been away for 3 weeks, 20 days all up on the tour, 250 passengers and 30 support staff to make sure everything runs smoothly. We've had an absolutely fabulous time in Tanzania. Beautiful people, lovely country, and would thoroughly recommend it as a tourist destination if anyone asked me. Beautiful country, beautiful people.
Tumefurahi kupata ndege hii, lakini sio mara ya kwanza. Tumepokea ndege hizi mara nyingi. Hii ni ndogo kidogo kuliko ambazo zinafika zingine kubwa zaidi, lakini kwa watalii wengi namna kwa mpigo, nafikiri ni mara ya pili. Kwa nafikiri matengenezo tuliyofanya kuboresha kiwanja yameongeza uwezo wa watu kupenda kufika hapa na kufanya mambo kwa uzuri zaidi. Nafikiri kama mlivyotembelea huko ndani ya maboresho tuliyofanya, ukarabati tuliofanya, unavutia na kuleta watalii wengi kwa sasa hivi. Kwa nafikiri sasa hivi tunategemea kwamba kutakuwa na watalii wengi zaidi baada ya serikali ya awamu ya tano kufanya maboresho makubwa haya ya uwanja wa ndege. Kwa kweli kwa Afrika Mashariki ndio lango kubwa kabisa kwa ajili ya kuingilia watalii. Kama unavyojua mbuga zote nzuri na maarufu Afrika ziko Tanzania, na hapa ndio watalii wote wanaingilia, ukiambatana na mlima wetu Kilimanjaro. Kwa hiyo nafikiri baada ya kuanza kukitangaza kiwanja vizuri sasa hivi, ni mategemeo yetu kwamba sasa tutapata watalii wengi zaidi na mambo yatakuwa mazuri.
Na hii ndio hali halisi ya watalii hawa kutoka nchini Australia. Umeona wamerejea kwao wakiwa na ujumbe kwamba baada ya kutembelea vivutio katika hifadhi za taifa za Serengeti na Tarangire, wameahidi kurejea tena, na ndege hii ni miongoni mwa ndege kubwa ambazo zimefika kwa muda mfupi hapa nchini. Kutoka hapa uwanja wa ndege wa Kilimanjaro, mimi ni Dickson Busagaga wa Clouds TV.